Wa rohoni na kuanza kuupanga ulimwengu wa rohoni ili ulimwengu wa rohoni ulete madhara, faida kwao na hasara kwa wengine. Haleluya. Wanatumia zile nguvu sasa ambazo wao wenyewe wanajua namna ya kufanya. Iko namna ya kufanya ili uweze kupata nguvu za kukontrol ulimwengu wa rohoni wa kiwango fulani. Haleluya. Na ukifanikiwa kukontrol ulimwengu, ndipo unaweza kufanya madhara yakawapata watu fulani na faida ikakupata wewe. Mwanangu, unaona watu wanapoishi, watu hawaishi tu kama baskeli inatembea barabarani. Hiyo ni kweli. Ni wewe tu ambao unaishi unadhani maisha wacha niache nianze leo kama bendera yataisha kesho. Kila anayemwona barabarani ana mambo yake, anajua mwenyewe. Ana vitu vyake anavijua mwenyewe, na hawezi akamwambia mtu mwingine, ila wewe mwanangu peke yangu ndio uelewi. Neno la Mungu likasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kumbe kuna anayewaangamiza. Ni kwa nini anawaangamiza? Mimi Mungu nipo, ndio maombi wanayo, kanisani wanakwenda, mahubiri wanasikia, wanasikiliza. Sasa kwa nini watu wangu wanaangamia? Wewe Mungu si upo? Si uwasaidie wasiangamie? Mungu anasema nimeshaweka maarifa mbinguni, kiti changu cha enzi, duniani nimewapa wao watembee kwa maarifa waweze kushinda ulimwengu. Wakishindwa kutembea kwa maarifa wataangamia tena mbele yangu, watapigwa mbele yangu, watalala mbele yangu. Lakini wakiwa na maarifa hakuna kuwagusa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kumbe ulimwengu ni habari za maarifa. Haleluya. Ukiwa na maarifa utaupeleka ulimwengu unakotaka. Ule ulimwengu wa roho utajua namna kuupanga, na ulimwengu wa mwili utajua namna kuupanga, na mambo yako utajua namna ya kuyaendesha. Majeshi, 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 majeshi. Ni kiu ya Mungu, ni kiu ya Mungu kujisifia watu wake. Yaani mimi nikashangaa sana. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi mmoja anaitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mnadhifu na mwelekevu, ni mmoja kati ya watu waliomcha Mungu. Sana mcha Mungu, sana omba, sana fanya mambo yake. Mungu kikamuuma. Yaani Mungu akakaa sehemu fulani. Unajua ukiwa na siri yako, bonge la siri kwa wana wa Asafu, mwana wa Asafu mmoja akakudokezea bonge la siri kubwa kweli kweli, linakana na moyo wako, linakukereketa. Wewe sika inalo hili. Sika inalo hili. Mbia shoga, MP mwenzangu njoo hapa, nina ubonge la ubuyu. Yaani kaa nao ndani utaganda. Mwenzako anakuambia hakuna. Shindwe, asishindwi. Njoo hapa nikueleze. Maana ni bonge limejaa kwenye moyo, limeutikisa moyo. Unajihisi kwamba jambo hili siwezi kukaa nalo. Haleluya. Unajua kwenye kanisa hili kuna watu ambao wanapendwa sana mama yao. Yaani mama mtu anawapenda, anahubiri mpaka mama yao anashindwa kujizuia, anasema fulani nampenda sana, fulani nampenda sana. Anawaza, anasema kuanzia leo utakuwa ni MP. Yaani ndani ya moyo wake anasema nimezidisha sana, nampenda sana, kazi yake, unyenyekevu wake, utoaji wake, huruma yake. Yaani huyu anajisikia aseme kwa habari yake. Kwa nini? Kwa sababu mpenda Mungu. Kikamuuma akasema siwezi kutulia. Akaanza kutafuta nani nimwelezee, nijitambe tambe kwa nani, nani nimwelezee, nami nisimulie habari zake, nani. Akajipigia shetani akasema simama wewe. Haleluya. Ukiona habari yoyote utasimamisha chochote ukiambia habari yako kwamba umeshinda, kwamba umeshinda, kwamba umeenda mbele, utasimamisha chochote ukiambia habari zako. Akasema ni nini Mungu sasa? Mimi maana nilikuwa nakwambia, mimi naangalia angalia nimejitokeza shetani, unasema Mungu. Anaanza kujitapa kwa habari za mtu wake anayempenda. Ndio maana neno la Mungu asema watakatifu walioko duniani ndio wanaopendezwa nao. Kumbe hapa duniani ukifanya mambo ya utakatifu mazuri, Mungu anajivunia wewe, Mungu anakupenda, Mungu anajisikia raha kwa habari yako. Ile Kumbukumbu 28 alisemaje pale? Mstari wa kwanza alisemaje? Akasema hivi, nao utaisikia kwa bidii Sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kufanya haya yote nikuagizayo hii leo. Nami wewe unasikia sauti ya Bwana, yeye anaanza pale kujitapa. Tabariki chakula chako, tabariki maji yako, tabariki uingiapo, tabariki utokapo, tabariki kapu lako la kutangia. Yaani Mungu anajivunia, lakini wewe unachofanya ni kwamba wewe unasikia sauti ya Mungu na kufanya maelekezo yake, mambo ya baraka yanakuwa ni yake. Nataka nikwambie kwa taarifa yako, walokole baraka huwa zinawafuata, sio wao wanazitafuta, huwa zinawafuata zenyewe. Baraka zinatafuta ziende kwa nani? Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa? Unasema bana, tutafute hela, tutafute hela. Yaani unasikia kamsema huko mtaani, lakini walokole wanasema tumtafute Bwana, pesa zinawatafuta, baraka zinakutafuta, neema inakutafuta, furaha inakutafuta. Kwa nini? Unampendeza Bwana Mungu wako. Haleluya. Akasemaje? Akasema, wamuona mtumishi wangu Ayubu jinsi alivyo kadhaa, jinsi alivyo kadhaa. Mungu anaanza kujitapa kwa sababu ya Ayubu. Unajua Mungu akikuangalia unavyoyatenda mambo, unavyomsikia mama akitoa maelekezo yake, unavyosikia kanisani kwenye mkesha upo, huduma upo, unafanya vizuri, moyo wako unafurahi, Mungu anakuangalia kwa jicho jingine, anasema mwanangu huyu, huyu mwanangu huyu ananipendeza sana. Hebu toeni matakataka yote yanayomzuia ili aendelee kung'aa, ili aendelee kuwa mzuri, ili aendelee kwenda kusonga mbele katika jina la Yesu. Mimi ukiniambia mambo mengi, saa nyingine naweza kuambia kitu ambacho hujawahi kutarajia. Nakwambia wewe fanya tu hivi, mambo yako yatakuwa sawa sawa. Unaniambia mbona hiki ninachofanya hakina uhusiano na kile ambacho nimekwambia. Lakini mimi najua kwamba utakapofanya hivi utampendeza Bwana, naye Bwana ataiondoa tabu ya maisha yako. Ngoja nikwambie kitu ambacho hutapenda ukisikia. Nikwambie kitu ambacho hutapenda kusikia. Watu wanageuza makanisa kama vituo vya maombezi. Yaani kama hospitalini ambao twende hospitali tukaombewe ili tufanye nini? Ili tupone, tuendelee na shughuli zetu. Mimi nataka nikwambie, kanisani ukiombea unapona, unatakaswa, unakuwa safi, lakini sio yote katika yote. Sio yote katika yote. Ndio maana ukienda kanisani mara ya kwanza utaombewa, utakuwa mzima, si ndio? Amen. Ukienda kujichanganya tena ukarudi, utaombewa na mchungaji yule yule alikuombea mwanzoni, na unaona mambo hayajafanya kazi. Ndio pale unaanza kuwaza, kama mchungaji wangu nguvu zimepungua, wacha nihame kanisa. Kumbe mwanzoni pale Mungu alikuondolea jambo fulani, lakini alikutaka ushike njia fulani kwanza. Wewe umeacha kushika ile njia, Mungu anakuletea kasika mwiba fulani na kuchoma cho. Lengo sio kukuangamiza wewe, lengo akurudisha kwenye line tena. Mungu hawazi kukuangamiza. Uliofanya hayo, Mungu anawaza kwamba wacha nifanye hivi. Unakuta watu wanasema mchungaji na shida sana, mimi ni shepherd bado na shida, mimi ni potential bado na shida, mimi ni MP bado na shida. Kwa hiyo mbona shida mimi? Mbona shida mimi? Kumbe Mungu kuna kasindano amekaacha. Kuna watu ukiwafunulia hawa, ukiwafungulia wakamati tena. Na Mungu ana haja na wewe. Kila mtu aliyoko hapa Mungu ana haja na wewe. Hujaja kanisani, umekuja kwenye kituo cha kufundishwa upate mambo ili Mungu akutumie. Haleluya. Sio hii nyumba ya ibada iko hivi, nyumba ya ibada unajua? Nyumba ya ibada bana, zipo nyumba bwana.
Zipo nyumba za ibada.
Huwezi kumkuta mtu amesimama hata nywele haijachana anahubiri. Nyumba zile bana, kwanza unakuta unavaa joho bwana, Linakuwa kubwa afu salaba kubwa unatengenezewa. Haleluya. Ukitembea salaba yako namna hii, watu wote wanakuambia haleluya. Haleluya. Na kule mkienda kule ibada ni masaa mawili, hamna dakika chache tu, hata saa ifiki, sekunde ta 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 kwisha. Naona mapema tumeondoka zetu, sio kule wanahubiri we hadi jua linazama pale, mchungaji anakuwa na kitambaa chake. Kuna mchungaji mmoja hivi, yeye anabeba taulo kabisa la nyumbani kwake, anahubiri we mpaka jua linazama.
Watu kwa bize. Wewe siku sita fanya kazi. Siku ya saba ni siku ya Bwana. Mwachie Bwana siku yake. Acha kuipangilia siku ya Bwana. Wewe acha kuipangilia siku ya Bwana. Ukija kanisani tulia, kaa hapa mpaka jua lizame. Hata kama ibada itaisha saa 5, endelea kuwa ndani ya nyumba ya Bwana tu. Hayo, mimi ni askofu wa jimbo la Kigoma. Haleluya. Na kule Kigoma waga nawaambia tunakuelekea, naomba kila mtu awe anakuja na chakula chake kanisani, na juisi yako na soda yako. Njoo nayo tu kwenye kamfuko kako vizuri, njoo nayo, fika weka pale. Mahubiri yanaendelea, kusikia njaa, fungua pale, kula, endelea na mahubiri kama kawaida. Akikuomba mwenyewe, ni kweli uchoyo ni mbaya, lakini ni uzembe pia ni mbaya. Ameacha kuja na chakula yeye mwenyewe kwa kupenda kwake. Sasa anategemea nini? Kama ameacha chakula mwenyewe, akae na njaa ajuako yeye mwenyewe. Haleluya. Watu wanahitaji kula chakula cha kiroho. Watu wanahitaji kula chakula cha uzima. Watu wanahitaji chakula wale. Unaongeongea saa 2, saa 3. Maana hapa naona unavyojiuliza na kujua unavyojiuliza, unawaza hapa yeye anaongea. Mimi sijamuona amefungua Biblia, Mungu wangu. Akianza kufungua Biblia hivi leo tutatoka hapa. Huyo ambaye anataka kutuambia watu wake anawaambia ngoja na ugali. Huyo kututoa hapa leo kweli? Mission yangu mimi nimeshasema. Mimi kanisani nikiona muda unaenda naondoka zangu, hakuna mtu wa kuzuia. Nakwambia uko na uzima inaga milango. Amen. Utoka unapotaka. Lakini Yesu mwenyewe alihubiria kina mama, alihubiria watoto, sehemu ambayo viti hakuna, sehemu ambayo paa hakuna, kapaa kazuri haka. Kama mchungaji wangu na mimi engineer, kanyanyue juu kabisa huko yani. Kangae huko. Haleluya. Hakukuwa na paa. Watu wako kwenye jua siku ya kwanza, mama na mtoto ananyonyesha yuko kwenye jua. Mama na mtoto ananyonyesha yuko kwenye jua. Mama na mtoto siku ya tatu wako tu, hawataki kuondoka, hakuna mtu wa kuwafukuza. Hata kuondoka wanatamani, hamna mtu aliwazuia. Kwenye vumbi wamekaa. Wewe umekaa kwenye kiti hapo tulio, umepiga na nne na Biblia hujinayo kanisani. Na usingizi unakupata. Nami nasema ukiona mwenzako analala kama una kanga, mfunike ili alale vizuri kwa amani, afurahi. Amen. Usimsumbue sumbue. Kwa nini? Kwa sababu ndugu yangu yeye kwambie, wewe hujui. Wewe hujui. Wewe hujui. Kwa sababu tumekaa hapa ila kila mtu ametoka kivyake. Katoka wapi hujui. Akishaingia nyumbani kwake, makelele ya watoto. Yaani watoto yakimaliza watoto mume wake. Yeye yani hapumziki mama, akitoka kanisani amani. Hewa nzuri. Kwani asichape usingizi? Kitu gani kinamzuia asichape usingizi? Kwa hiyo mtu anapolala kanisani msimchukulie kwamba ni shetani kamwingia, raha imemwingia. Maana kule raha hamna huko. Haleluya. Ndio kuna watu kanisa ukimaliza ibada hapa kuna watu wanakasirika. Kwa nini unamaliza? Tungeendelea tu bana. Mimi Kigoma nikimaliza ibada wananifuata wananiambia, "Baba basi unatafuta kidogo." Naambia hii saa 10 ndugu zanguni. Tunaendelea kidogo hivi. Maana watu wanaona sasa imeisha sasa. Naanza kukabiliana na ambao sihataki. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anapolala kanisani ni kwa sababu ya ile upepo, raha, starehe na nini amekaa. Lakini Yesu jangwani kule utalala kwenye vumbi. Jua utalala. Na mvua labda ilinyesha itakuwa kwaje? Watu wako tu hapo, wako tu hapo, wako tu hapo.